Mataifa yaliyojumuishwa kwenye kikosi maalum cha ulinzi cha kanda ya Afrika Mashariki yametakiwa kutenga rasilimali pamoja na kuwa wabunifu katika kukabiliana na changamoto ibuka za kiusalama katika kanda hii.
Huu ulikuwa mwito wa kikao cha 32 cha kamati ya wakuu wa ulinzi na usalama katika kanda ya Afrika Mashariki jijini Nairobi.
Mwenyekiti wa kikosi hiki maalum Jenerali Francis Ogolla alitoa wito kwa taarifa kwa wanachama kuelekeza rasilimali katika kukabiliana na tatizo la kiusalama.
They are going to use it will be on the ground.
Kikao cha 32 cha kamati ya wakuu wa ulinzi na usalama kanda ya Afrika Mashariki jijini Nairobi kilianza hivi leo. Wakuu kutoka mataifa 10 walikutana kujadili changamoto za kiusalama zinazokabili eneo hili. Ni wakati huu ambapo mwenyekiti wa kikosi hiki maalum Jenerali Francis Ogolla alitoa wito kwa mataifa hayo kuelekeza rasilimali zao katika kukabiliana na changamoto za kiusalama zinazozuka mara kwa mara.
Today, we find ourselves in the midst of a complex geopolitical dynamics, transnational threats, and emerging challenges that demand a unified and collaborative response. This esteemed gathering marks a pivotal moment in our collective pursuit for regional peace, security, and collaboration.
Jenerali Ogolla, ambaye pia ni mkuu wa majeshi ya ulinzi hapa nchini Kenya, alisema ipo haja kwa mataifa wanachama kuimarisha ushirikiano baina ya vikosi vya kijeshi katika kanda hii kuhakikisha operesheni bora.
The challenges facing our region have evolved, requiring us to adapt and innovate in our strategies and defense and security. Let us leverage on the diversity of our experiences, perspectives, and capabilities to chart a course that fosters stability in the region.
Zaidi ya hayo, mataifa hayo ambayo tayari yamechangia fedha za kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiusalama yalipongezwa kwa michango hiyo, ikiwa ni pamoja na changamoto za ugaidi, uhalifu wa kimtandao, ongezeko la misaada ya kibinadamu na majanga ambayo huhitaji kushughulikiwa kwa dharura.
I also wish to appreciate all member states for continued support to the organization. And I appreciate especially the Federal Democratic of Republic of Ethiopia for honoring their pledge during the last policy organs meeting of supporting this organization with $30,000 US.
Kikosi hicho kinajumuisha mataifa 10, miongoni mwayo Burundi, Comoros, Djibouti, Ethiopia, Kenya, Rwanda, Ushelisheli, Somalia, Sudan na Uganda, ambayo yalitia sahihi mkataba wa makubaliano wa kubuni kikosi maalum cha jeshi la kanda ya Afrika Mashariki. Kauli mbiu ya siku mbili za kikao hicho ni uwezo wa kudumisha usalama, utangamano na amani katika mataifa ya Afrika Mashariki. Timothy Kipnusu, Darubini.